Cha kwanza ni waonee huruma wote wanaenda kukutana Yanga hii ya raundi ya pili, kwa sababu safari hii baada ya kutoka kwenye Excom kamati tunayo pamoja na Mheshimiwa Rais Engineer Hersi, mipango tuliokuwa nayo dhidi ya viongozi wetu na sisi wanachama, kwa sasa hivi tumeamua kuwa wamoja kuipambania klabu yetu kwa hali na mali. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuelekea tarehe 4, kila anayekwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans basi ajiandae kisaikolojia. Tanzania Prison ni klabu ambayo tunaiheshimu, ila safari hii pale KMC timu zote za majeshi, timu ambayo ilipigwa goli chache ilifungwa goli 4, lakini kutokana na dharau zilizoletea kule Dodoma wajiandae kufungwa goli kuanzia 5 na kuendelea. Haiwezekani timu iko ya mwisho kwenye kushuka daraja, kila mtu anayekutana naye anampa pointi, anampa utamu. Lakini Dar es Salaam Young Africans tumekutana naye kutokana na maelekezo yake aliyopewa na bonus waliowekewa na hao wenzetu upande wa pili, milioni 50 sare, milioni 100 ushindi, wakaamua mpaka kutumizia mpaka wachezaji wetu. Kwa mpaka dakika hii maumivu ya majeraha tuliokuwa nayo yameanzia kwenye mechi ile ya Dodoma zile Tanzania Prison. Kwa hiyo tuna hasira nao vibaya, watakwenda kutujibu maswali yetu, kwa nini waliamua kucheza mpira kiasi kile na kutukamia kupita kiasi. Uwanja ulikuwa mbovu, sasa wameufungia. KMC ni uwanja ambao unaoteleza masaa 24 na wachezaji wengi wanacheza mpira kwa kuenjoy kabisa. Kwa hiyo tujiandae kushuhudia soka safi na mtawaonea huruma hawa jamaa baada ya game wakaendelee kulinda wafungwa wao huko jela. Ubingwa sisi ni kama vile kunywa maji ninavyosema. Kikubwa kilichokuwepo msimu huu bwana, tutua kweli timu nyingi zimekuwa zimesajili vizuri, kila timu imekuja kuonyesha uwezo, kila timu ina uwezo wake wa kupambana. Kuna wengine wanataka ubingwa, kuna wengine wanataka wakae katikati, kuna wengine wanataka waingie top 4, kuna wengine wanaipambania sasa hivi kujinusuru wasishuke daraja. Kwa hiyo hii lungu ya pili inayokwenda kuchezeka sasa hivi itakuwa ni ngumu ngumu kupita kiasi. Kwa hiyo sisi kama Dar es Salaam Young Africans malengo yetu makubwa yalikuwa kuhakikisha kwanza kwenye kimataifa kule ilikuwa makundi tukafanikiwa, na vile vile tutetee mataji yetu yote kuanzia la ligi kuu mpaka lile la CRDB. Kwa hiyo tutapambana kwa jasho na damu, kwa kuungana kwa kila hali, lazima ubingwa safari hiyo mara ya 5 uingie pale Jangwani. Ndio. Ili swala sio kama mimi najisemea. Kuna nyakati wakichukua picha yangu na wakakompea na mshikaji tokea anatambulishwa, kuna baadhi ya watu walinipigia simu walijua mimi tena nishakuwa mchezaji mpira. Kwa issue hii ya Damaro, mimi naweza nikasema ni propaganda ambayo iliyotengenezwa kwa ajili ya kuwa baadhi ya ajenda zao wenyewe hawa Simba Sports. Kwa mtu mwenye akili haiwezekani mchezaji anasajiliwa Dar es Salaam Young Africans ameanza kucheza mechi nyingi nyingi nyingi, imefika game time tu. Maana hii propaganda ilianza kwenye mechi yetu dhidi ya Dabi ya Zanzibar, wakaanza kupeleka pressure, maneno maneno. Niwaambie kitu kimoja, yule kweli ni mzaliwa wa Mwanza na kwao ni Ilemela kabisa, na vile vile ninachoweza kuambia ni kwamba watapoteza muda mwingi sana sana ni kuwapigia miruzi mashabiki wao, ila sisi tunapenda hii ajenda. Sasa hivi mashabiki wengi wa Simba pamoja na viongozi wao wako busy na Damaro. Kwa sasa hivi sisi tuko busy kuandaa timu yetu kwa ajili ya mapambano ya msimu wa mzunguko wa pili. Kikubwa hata mwenyewe umeona jana nafikiri kwenye media day ya Dar es Salaam Young Africans, kuanzia wachezaji na baadhi ya watu mbalimbali mpaka mashabiki wa Yanga tumempokea kwa furaha. Kwa sababu gani tumempokea kwa furaha kubwa? Kama unaikumbuka ile gusa achia twende kwao, yeye ndo alikuwa assistant coach pamoja na Ibrahimovic ambaye aliyekwenda kule Belouizdad ile. Kwa hiyo ule mfumo wetu, ile kaeka yetu ya gusa achia twende kwao, baada ya kuja makocha wengine ilipotea. Kwa hiyo nadhani kabisa huyu kocha mwalimu alokuja sasa hivi atakwenda kuibua tena upya. Na yani in short, sisi Dar es Salaam Young Africans asili yetu sisi ni kugusa moja mbele, kumpa winga amwage maji imkute yoyote, kama atakuwa forward au kiungo yoyote aliyokuwa karibu na goli na kuingia kambani. Huo mchezo sisi wa kugusa, wa kucheza mipira ambayo ya sasa hivi ile pira gimbi, I say tumepitia kwenye wakati mgumu sana. Mwalimu tunamkaribisha kwa mikono miwili kwa sababu ni kocha pekee anayejua mfumo wa Yanga na uhalisia wa timu yetu inatakiwa ichezeje. Na kingine ninachofurahia zaidi ni kuwaona jana Faridi Musa Maliki pamoja na Shua Boy kurudi mazoezini. Hii inapelekea picha ni kwamba kweli mashabiki na wanachama tuna nguvu na pawa ya kuzungumza chote na tukasikilizwa. Tunaheshimu maamuzi ya viongozi, wamembakisha kocha kwa lengo na mazumuni kwa ajili ya kutetea ili kombe la NBC, na imani kabisa tumsaidie kuendelea kumsapoti, tujae kwa wingi pale KMC ili tuanikize ushindi huu. Na kwa sasa hivi wanayanga wote tunapaswa tuongee lugha moja ili mambo yetu yapate kwenda sawa sawa na ubingwa tuweze kuupata. Na mwalimu tutamkaribisha sana kwa kuwa yeye ndio kocha pekee msaidizi ambaye anajua falsafa zetu, na tunashukuru kwa uongozi na benchi la ufundi kumkaribisha na kuungana naye na kuwa kitu kimoja. Hapana, pengo kwa Dar es Salaam Young Africans mimi naweza nikasema halitakuwepo. Namuamini Masalanga na namuamini na kijana yetu yule Msheli mtoto wa Tanga, kwa sababu Msheli mbali na kucheza Dar es Salaam Young Africans, Msheli ukimpeleka timu yoyote kati ya hizi 15 zilizobaki ndio Young Africans, yeye ni kipa pekee ambaye anayeanza. Kwa hiyo kule nyuma kwenye upande wa goalkeeper tumewekeza sana, tuna watu wazuri wenye uwezo mkubwa sana. Mimi nina imani kabisa hawa vijana tukaenda kudaka katika mechi ya Jumamosi, kocha mwenyewe ndo atakayejua kama atampanga Masalanga ama Msheli, ila pengo la Diarra halitaonekana. Mimi nina imani kila mchezaji aliyosajiliwa Dar es Salaam Young Africans amekuja kuipambania hii nembo. Kikubwa kila mtu atambue wajibu wake akiwa uwanjani, hilo ndio kubwa zaidi. Kikubwa kilichokuwepo sasa hivi ninachowashauri wa ndugu zangu, hawa kaka zao wanaokaa mabeki, wanapoona wanakwenda ndivyo sivyo, ili wao wawe salama, wanatakiwa kipa muda wote uongee na upige kelele. Ukiona mtu kakosea, kwanza mkiingia uwanjani pale amwangaliane umri pale, wote mtakuwa mcheze kama teamwork. Kwa hiyo anachokizungumza mfano kama beki huyo Ibrahim Bacca yuko sahihi, kwa sababu mkishazoeana wenyewe kwa wenyewe, alafu baada ya hapo anakuja mtu mwingine tena kwenye game time kama hivyo, kunakuwa na kitu ambacho hakiko kwenye mfumo mzuri. Ila nina imani ni wachezaji wetu na wote wanafanya mazoezi kwa pamoja, kuelekea kwenye mechi ambazo Diarra atakosekana, watafanya vizuri, kipa yote atakipewa nafasi kati ya hawa wawili waliobakia hapo. Uzuri wa ligi yetu hii, tuna mashindano mengi sana ambayo tunapaswa kucheza. Kweli kabisa kwenye ile nafasi ya namba 2 sasa hivi kuna Israel Mwenda na Yao Kouassi Attohoula, ndo kama hivyo unavyomuona amerudi kwenye ubora wake. Siku kadri inavyozidi kwenda anazidi kuimarika kwa kila game time anaweza kupatiwa. Kibwana Shomari, mimi ninachomkubali ni kwamba mbali na kazi yake kuna kazi, lakini akipewa kazi anafanya kazi. Anafanya kazi. Ndio ninachomkubaliaga yule mtoto wa Morogoro. Kwanza ni mgumu, alafu uzuri wake achezi namba 1. Ukimpeleka left anaenda, ukimpeleka right anaenda. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwepo ni yeye kupambana kuendelea kuongeza juhudi zaidi. Na imani sasa hivi uwezo wako ndio utakaofanya uweze kuanza kupambana kwenye mazingira ya hapa na pale. Ninachoweza kuambia mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama, huu ni muda sasa wa sisi wote kuungana na kuwa kitu hichi kimoja. Tuifuate timu iwe hapa Dar es Salaam, iwe mkoani, lengo na mazumuni tukaanikize ushindi, tuungane tuwe kitu kimoja, tupambane kwa hali na mali na tuwe wakali sana kwa mtu yoyote atakayemgusa mchezaji wetu, kwa mtu yoyote atakayekuja kunasibu uongozi wetu, kwa mtu yoyote atakayemponda hata kocha yetu. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwepo tutakuwa tuungane tuwe kitu hichi kimoja. Mimi naweza nikasema daima mbele nyuma mwiko, yaliyopita si ndwele, tuangalie ya mbele zaidi.
Asante sana.